Auditory anashauriwa ajisomee kwa asilimia 40 peke yake. Alafu
Auditory atajuaje kama yeye ni auditory?
Nitakuja hapo. Ajisomee kwa asilimia 40, afanye group discussion kwa asilimia 60. Huyu kwa sababu mambo yake mengi ni ya kuelewa kwa kusikia. Kwa visual kusoma kwake ni kwa kuandika, kubold, ku highlight, ku underline. Anatakiwa awe na vitu vya ziada. Hata kama ana daftari, basi daftari ana enjoy liwe la rangi rangi, peni awe na peni za rangi tofauti tofauti, kwa sababu anaelewa zaidi kwa kuona. Kinesthetic ni kufanya, atizame documentary, akishafanya summary afanye summarization of the summary. Sasa namna ya kujijua, njia ya kwanza ni hiyo ya VAK analysis. Tukuulize maswali kadhaa. Lakini pia kuna sifa kadhaa tunaweza kuzitaja. Ukisoma baadhi ya vitabu kama vitabu vya Study Skills vinaelezea baadhi ya sifa ambazo wako nazo. Hawa wote wana sifa 90. Visual na 30, auditory 30 na kinesthetic 30. Sasa visual, hata darasani mara nyingi ni wanafunzi wanapendelea kukaa dawati la mbele, na hata handwriting zao, miandiko yao jamil mizuri, wakiandika hati zao nzuri. Auditory mara nyingi hupenda kukaa backbencher, wazee wa kupiga story hapa. Kinesthetic haeleweki, kuna wakati yuko katikati, lakini moja katika sifa yake darasani sio mtu mwenye kutulia, hawezi kumaliza dakika 45 katulia eneo moja. Na hawa hata kijamii, ndugu Abdallah, ukitaka kuwajua, kwa mfano kuwe kuna shughuli kama ya harusi au shughuli ya graduation kwa wanafunzi, kuna mtu utamkuta yeye kazi yake kubwa, kukija swala la kubeba spika yupo, swala la kukaribisha wageni yupo, swala la kupanga viti yupo, usipate tabu, huyo ni kinesthetic. Kuna mtu utamkuta kawakusanya wanafunzi wenzake nje, makundi kama 10 mpaka 15, anazungumza, yeye ndo talkative, anaeleza bwana, hii shughuli leo anachinja ng'ombe mmoja tu, graduation ya shule nzima, wangechinja hata wawili. Huyu usipate naye tabu ni nani? Auditory.
Kwa pale shule tutamjuaje katika mazingira tu ya pale shule?
Ya pale shule. Ni rahisi pia. Ni rahisi kwa maana nimekueleza katika sitting style ya darasani, pia ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili bado narudi kwenye VAK analysis. Haitoshi kwa ile observation ya mazingira ya darasani tu yakakutosha. Kuna vitu vya ziada. Lakini kijamii pia ni rahisi kuwajua hawa watu. Kwa mfano, kuna mtu Abdallah, yeye anapenda sana kuchati. Huyu ni visual, sipate naye tabu. Kuna mtu yeye anapenda sana muongee, ni auditory. Hata kama mmeagana dakika 10 anakupigia tena, umefika salama. Kinesthetic sasa yeye mmeagana sasa hivi, anarudi tena anakuambia da, tujaagana vizuri ndugu yangu. Ni mtu ambaye anapenda practice. Hata ukiwekea sinema, kama umewekea sinema sasa unataka kuwajua ni visual, auditory na kinesthetic, ukiwekea sinema watizame, visual atakuwa anataja rangi zaidi. Usikia steering alivyoingia kwenye ule ukumbi, taa za kijani zikaanza kuwaka na watu wote wamevaa t-shirt za blue. Unaona anataja rangi. Auditory hata kama ni sinema ya Kihindi utamsikia ananukuu maneno ya mule, Dunji Karunga Meri Papa, lakini hajui hata maneno haya yana maana gani. Ukija kwa huyu kinesthetic sasa, tahadhari naye. Kama ni movie ameiona ni Adonian, kuna kareti mule, anaweza akaruka teke kabisa.
Anapiga mambo.
Na